Salam anfusi wathamarat wabashiri sabirin. Amepatwa na msiba mkubwa akapoteza mamake, haijapita wiki 2, ambapo mazishi imekuwa ni leo, alafu vile vile kwa mtihani wa pili ambao mzito kampoteza mme wake. Kwa hivyo huyo ndio kwa sababu waona twaitisha ile tunayoitisha, ili angalau na wao wapate sabuni na mafuta ya taa kwa sababu ya msiba huu. Akhiran wa ghair al-akhar, tunataka kuweka maiti kwenye jeneza, tunataka kuweka marehemu kwenye jeneza, kumswalia tutamswalia msikitini, so, Masjid al-Jami kama tulivyokubaliana, kisha tukazike. Baada ya mazishi, tunawaomba wanaume turudi hapa, ama kina mama Waislamu na wasokuwa Waislamu, ada yetu sisi Waislamu, kina mama hawaendi mazikoni, hawaendi kaburini. Kwa hivyo tunawaomba mbakieni hapa, tutulie. Kuna kopo la maji kwa sababu ya kuhudhuria hapa. Kuna kopo la maji, kina mama bakini. Tumetoa amri kule nyuma, angalau kile kidogo kinachopatikana kwa njia ya tabaruk mpate, kisha sisi twende zetu tukazike. Tukirudi kina baba, na pia tunawaombeni kwa unyenyekevu kwamba kuna kopo la maji, japo itakuwa ni kidogo, tule kama sadaka kwa marehemu, kama sadaka kwa marehemu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala.
Kulingana na muda inshallah, nafikiri jeneza liko huko.
Naam.
Ah, basi nailete. Kabla ya hapo, samahani kidogo, niliambiwa na wahusika kama kuna mama yake, watoto wake wanaweza kumwangalia kwa wakati wa mwisho, kwa sababu baada ya hapo atakuwa anafungwa kabisa na atakuwa utaratibu mwingine unafuata. Kwa hiyo kama kuna family, mama yake, watoto wake wanaweza kaangalia dada zake family kwa dakika 3 hivi inshallah, tufanye upesi upesi kidogo.
Kama wataka kutazama marehemu mara ya mwisho,
Watoto ni hawa, basi watangulie basi huko.
Teni hapa.
Hawa mama pia wana haki ya kuswalia maiti.
Naam.
Hata bibi yake nini wangetengezewa mahali hata kama ni huko ndani ya nyumba wakamswalia.
Naam, inshallah nimekumbushwa na shekhe wetu, tunaambiwa pia wamama wana haki ya kuswalia marehemu hapa, wanaweza katengenezewa sehemu ni ndani huko au popote ni nyuma huko, waweze pia kushiriki kumswalia marehemu inshallah. Kwa hiyo tunakumbushwa pia wamama, mnaweza mkamswalia marehemu, mnaweza mkakuwa huko nyuma pengine au ni popote mtengenezewe sehemu. Sawa, msikitini. Sasa mzee shekhe hapa kwanza. Shekhe anaswalia msikitini.
Wakina mama sawa.
Wanataka msikitini. Inshallah tupate maalumati kidogo. Mama tunaweza kumswalia marehemu msikitini, pia tunaweza kwenda msikitini tukashiriki pia kumswalia marehemu inshallah. Kwa hiyo family tufanye wepesi kidogo kulingana na hali ya mvua huko juu. Hapa tafanya mazoezi.
Madeni vizuri hapa
Sawa. Inna lillahi Inna lillahi Tusome Suratul Ikhlas mara moja ili Mwenyezi Mungu atulize nyoyo za watu ambao kwamba wanahuzunika inshallah.
wa inna ilaihi rajiun. wa inna ilaihi rajiun.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah tunakumbushwa kwa yoyote ambaye kwamba alikuwa anamdai marehemu, basi inshallah ajitokeze waone wahusika. Sheikh Athman nafikiri yuko. Kama kuna yoyote alikuwa anamdai marehemu, na kama pia ulikuwa unadaiwa, tafadhali twaomba ujitokeze. Kama ulikuwa unadaiwa na marehemu, tunakuomba inshallah ujitokeze tuweze kujua ulikuwa unamdai ni nini na alikuwa pia nakudai nini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usife na deni ya mtu, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna pesa wala hakuna kulipana kivingine isipokuwa ni amali zako ndiyo utakamlipa mwenzako. Kwa hiyo kama ulikuwa unadaiwa na marehemu usinyamaze, na kama pia ulikuwa unamdai marehemu ni haki yako, tunakuomba inshallah ujitokeze, ni shilingi 20, ni shilingi 100, na pia una haki pia kumsamehe. Inaweza kuwa unamdai ukasema mimi nimemsamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama unahitaji kulipwa, nafikiri family iko na Waislamu wako watafanya juhudi ya kulipwa ambacho kwamba ulikuwa unamdai inshallah. Tunaomba pia huko kwa mama ambao wanaingia, tafadhali wajistiri vizuri, wajistiri vizuri huko wanapoingia.
Tunaomba huko pia wasio wengi sana, na pia kulingana na hali ya mvua jamani, ambayo kwamba hawatoona watatusamehe inshallah. Tunaomba zoezi hilo kwa hao wanaoingia hapo watakuwa wa mwisho. Mwache huyo huyo aingie mwisho huyo, mwache ingie mwisho, mwache ingie mwisho huyo, mwache huyo aingie mwisho. Taimu mbaya huyo wa mwisho, zaidi ya hapo hakuna mwingine atakayeingia. Mwache huyo aingie mwisho, ndio hatamuona tena jamani. Sasa ndio washaondoka hivyo. Haya, baada ya hapo sasa tufunge zoezi hilo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Nafikiri zoezi la kumuona ndugu yetu litakuwa limeishia hapo. Kwa hiyo tunaomba inshallah vijana mliokuwa hapo muweze kufanya jitihada, muweze kumhifadhi katika jeneza inshallah. Salamu alaikum. Tunaambiwa na wanazuoni katika ofa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa sisi wanadamu, ili dua yako iwe mustajaba ni pale panatokezea msiba. Kwa yoyote mwenye kuomba dua wakati huu, kwa yoyote mwenye kuomba tatizo lake muda huu, unaumwa, una maradhi, una shida mbalimbali, basi muda huu ukiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arshi yake iko wazi, mbingu zake ziko wazi. Kwa hiyo ni ofa kwako, usio unahuzunika na ofa hii ikakupita ndugu yangu Muislamu. Ni wengi wenye matatizo hapa, ni wengi wana madeni, wenye madeni ya watu credit, kuna mkopa, kuna mambo mengi ambayo tunadaiwa hapa. Basi wakati sasa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kwa haya ambayo kwamba tuliokuwa nao. Omba dua yako sasa hivi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi inshallah.
Yuko deni, Sikiza huyu mama.
Iko deni.
Pikipiki mwenye alikuwa nayo ilikuwa yangu.
Kane hapo. Au sijali, nitaongea mimi. Mimi ndo mkalimani. Naam, mama. Pikipiki.
Pikipiki ilikuwa yangu, mwenye alikuwa nayo alikuwa anakimbizanga sasa Akisema sasa nilipe.
Bado ngapi? Bado ngapi?
Ilibaki
30,000. Hiyo peke yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba mnyazime masikio yenu, naomba kidogo mnyazime masikio yenu, kwa sababu hili jambo pia ni muhimu. Marehemu hawezi kustiriwa bila hili jambo ambalo kwamba limesemwa hapa. Marehemu alikuwa anadaiwa, marehemu alikuwa anadaiwa, ambaye usafiri ambao alikuwa anautumia ulikuwa na huyu mama hapa aliyekuwa hapa, nilikuwa naye hapa, alikuwa anamdai, na deni lilobakia ni shilingi 30,000, shilingi 30,000. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, deni lililopo mbele yetu ya ndugu yetu Hassan ni shilingi 30,000 ambayo kwamba ni ya pikipiki aliyokuwa anatumia. Kuna mwingine alikuwa anamdai marehemu. Marehemu kama alikuwa anakudai, msijitokeze tu ambayo mnadai peke yake, pia alikuwa anakopesha pia. Haya, inshallah nakumbusha. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Tunaomba vijana huko mtuvie subra kidogo, sababu marehemu hawezi akastiriwa bila hili jambo kukamilishwa. Tunaambiwa na mashehe, tunakumbushwa na mashehe, kuna mashehe wengi hapa. Je, huyu mama alikuwa anamdai Hassan? Je, kulikuwa na shahidi?
Mama njoo.
Shahidi ambaye kwamba alikuwa katika hayo makubaliano.
Mwiki Hassan kufanya mkataba ulifanya wewe na nani? Na Hassan peke yake ama wewe na Hassan na bibi yake?
Tena mimi na bibi yake Ndio yule.
Bibi yake yuko wapi? Ah, mkewe hapo shahidi.
Nimuulize. Naam. Haya. Pigie nizungumze naye. Naam, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale waumini wa kweli wajitokeza, sio Waislamu. Waumini wa kweli wajitokeza. Kama ulikuwa unadaiwa, marehemu pia alikuwa anadai, na mtu ambaye kwamba marehemu alikuwa anamdai, mtu ambaye kwamba alikuwa anamdai amejitokeza hapa, lakini amesema hajui ilikuwa anadaiwa shilingi ngapi. Atapiga simu tuweze kufahamu ilikuwa ni pesa ngapi alikuwa anadai, na hiyo deni ikilipwa tutaongezea kwa deni ambayo kwamba 30,000 huku ambayo kwamba alikuwa anadaiwa. Kuna mwingine alikuwa anamdai marehemu au alikuwa anadaiwa. Jamani, huko tayari shughuli kule ishaisha, tuwe huku na hapo jamani, vijana tuwe jamani waswafi kimwili, tuwe waswafu kimwili hapo, tuwe.
Uwe wasafi kimwili.
Marehemu na siku
Jina usichukue. Jina usichukue.
Na marehemu lazima uko na chama za mapikipiki, yaani lazima alikuwa na chama fulani.
Haya. Asalamu alaikum. Jamani, ziruti zimekuwa nyingi jamani, kama una lolote nifikishie hapa. Marehemu inasemekana alikuwa na chama hivi ya pikipiki familia, kwa sababu kulingana na muda na hali ya wedha, tukisema wajitokeze mmoja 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 mmoja, itafika saa 1 hapa na mvua itanyesha. Kwa hiyo kama kweli wewe hapo ni mume unamwogopa Mwenyezi Mungu, ulikuwa unadaiwa, basi unaona na familia, na kama ulikuwa unadai pia uona na familia. Mpaka hapo nafikiri itakuwa maongezi yamekwisha na shughuli zingine, nafikiri jeneza lisogee, nafikiri itasogea mara.
30 tutamtafutia mama na kuahidi mbele ya hawa na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mama amebakisha pikipiki, si kweli mama? Am?
Sawa jamani, inshallah nafikiri mpaka hapo.
Sheikh, kuna tatizo hapo.
Naam, naam.
Kama salamu alaikum,
Asalamu alaikum, asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa asante.
Wa mama, swali ala Muhammad, swali ala Muhammad. Asalamu alaikum. Tuwe na subra kidogo jamani, tuwe na subra, tuwe na subra kidogo jamani. Asalamu alaikum, asalamu alaikum. Tunyamaze kidogo jamani, tuweke sawa. Naam Sheikh,
Kama tunavyoambiwa katika vitabu,
tunyamaze jamani, nyamazeni. Naam. Aha.
Kama tunavyoambiwa katika vitabu na Mtume,
Sawa sawa.
Mtume amesisitiza
Aha.
tusimzike mtu kama anadaiwa. Ngoja.
Jamani wa mama, tukizungumza au kuna nyinyi mkizungumza tutazika saa ngapi?
Na mimi nimekaa chini niliosikiza hiyo hadithi kwamba marehemu alikuwa analipa polepole, ikawa imebakisha shilingi 30,000.
Tunyamazeni.
Sasa ikiwa imebaki 30,000, pikipiki hiyo inafaa kuwa ya marehemu, sivyo?
Haya, tusikizane kwanza.
Sasa mama, ulikuwa unasema pikipiki iko nyumbani kwa marehemu ama iko nyumbani kwako?
Ngoja ngoja.
Hapo ndio tulikuwa tuelewana.
Hebu Sheikh,
Iko kwa mama yake.
Salamu alaikum.
Yeah, time pia.
Mambo ya pikipiki jamani, asitusumbue. Mimi huyu ndio nimechukua pikipiki nimempa yule mama. Mama hajachukua pikipiki mwenyewe na yuko radhi wakati wowote kuiregesha kama amepewa 30,000 ama kama hajapewa. Kwa hivyo let it not be an issue. Tafadhali, tafadhali.
Iko kwa
Haina shida, haina shida.
Jamani, haya, asalamu alaikum. Nafikiri mpaka hapo tumemaliza jamani, masuala ya pikipiki yameondolewa hapa hivyo nyumbani.